Ramadan, Ramadan.
Kalladhi fastamta'tum bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum billadhi khadu ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Alam yatihim naba'u alladhina min qablihim qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ashabu Madyan wal mu'tafikati atathum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sadaqallahu al-azim. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasulun nabiyul wafiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa raziquna wa ba'ithuna wa nasiruna wa man ilayhi masiruna wa waliyun ni'mati alayna min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma tubna ilayka wa nadibna ya Wahhab. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azim rabi'a qulubina wa shifaan li sudurina wa jila humumina wa ghumumina wa kafaratan li sayyi'atina wa dhahaba ahzanina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar abadan ma abqaytana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka alayna shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala kalladhina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa akthara amwalan wa auladan fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu hapa atoa mushabaha. Ukitaka kumfahamisha mtu kitu, mfahamishe kile sura kilivyo hapa, kisha ndio atafahamu kile cha zamani. Lazima kuwe na mushabaha kwenye Qur'ani. Wakielezwa munafikina huelezwa na mu'minina, ukapata kujua tofauti yake. Ukielezwa makafiri kwa wakati fulani, huelezwa na makafiri wa wakati fulani, kwa sababu tashabahat qulubuhum, nyoyo zao ni moja, watu wote namna moja. Sasa aliposema Mwenyezi Mungu la'anahumullah, laana ya Mwenyezi Mungu itawapata wale makafiri munafikina, tena walahum adhabu muqim, ndao wao adhabu ya milele daim. Sasa Mwenyezi Mungu hapa atuletea tashbihi. Hawa walikuwa namna gani? Ni kalladhina min qablikum, ni kama waliokuja kabla yenu. Kuna watu walikuja kabla yenu na wao walikuwa aktharu amwala, kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi kuliko nyinyi za kiwiliwili. Watu walikuwa futi 10, mfupi ni futi 10, lakini 15, 16. Kidole ni kama mkono wako. Walikuwa na nguvu sana. Na kisha baada ya kuwa na nguvu wakapewa na ujuzi. Wajua binadamu akipata ujuzi, binadamu wa sasa amepata silicon chip. Silicon chip ilikuweko kutoka wakati huo, lakini ilikuwa haijazunguka, watu hawajaizumbua. Mwenyezi Mungu hajataka wakati gani watu waipate. Ikaja wakati watu wakafukua fukua, wakaona vitu vya sampuli mbalimbali, maadini mbalimbali, wakiangalia kumbe hii ina mambo mengi yaweza kufanyika. Haya makompyuta yote, masatellite yote, kila kitu yategemea silicon chip, kidude kidogo kama hiki. Walioko nyuma hawakukizungua kile. Walioko sasa wamekuja pap, Mwenyezi Mungu amewatia fahamu, wamekuja kukizungua. Imetoka teknolojia mpya ambao watu wa nyuma walikuwa hakuna, lakini watu wa nyuma walikuwa wana nguvu zaidi, kisha wana mabongo zaidi, na walifunguliwa kila kitu. Aktharu amwalan wa auladan, kisha wakafanya gogi zile nguvu zao na teknolojia yao, kwa sababu katika teknolojia yao wakanu yanhituna minajibali buyutan farihin. Mwenyezi Mungu amezieleza, walikuwa wakitukua yale majabali wakiyafanya majumba, wakiyatengeza, wakiyachonga mpaka mtu akafanya nyumba. Kisha fastamtatum, wakawa na starehe. Starehe ndio kitu kinavyomaliza watu. Anasa ndio kitu cha wamaliza watu. Safari moja bwana mmoja anambia, nilikuwa kwa university, sasa mwenzangu yuko kwenye cubicle, Amekuja kulewa, basi ainua miguu juu chini, melala chini, apiga kelele, asema this is how we lost our empire. This is how we lost our Roman Empire. Hii ndio namna Roman Empire ilimalizika. Kasema khudhil hikma fi afwahi almajanin, tukua hikma kutoka kwenye zifua za wandazimu. Yule ashalewa, hana akili, lakini atambua kwamba lile tembo la wafanya ile starehe ndio walimfanya ile Roman Empire ikamalizika. Na ustaarabu wowote, starehe, anasa ndio kitu ambacho kwamba lazima watu wazingatie nyuma. Ukijua nyuma yako utajua mbele yako, utaweza kujirakibisha. Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajri akianza sema wal fajri, aapa kwa alfajiri, kwa siku 10 zile ya Dhulhijja, wa layalin ashri washaf'i walwatri wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu katika kuzieleza siku 10 za Dhulhijja na utukufu wake amekuja kuzieleza siku hizi, kisha akaja akatueleza watu wa nyuma waliokuwa watu ambao kwamba kaumu Ad, akaja akawaeleza kaumu Ad, Irama dhati imad, waelezwa nani? Waelezwa watu ambao kwamba waweza kuziona wale Iram, kaumu Ad. Mwenyezi Mungu alikuja akawafungulia kila kitu kama tulivyoeleza jana. Kisha hakuna mtu alokuwa ajua mambo haya. Mwenyezi Mungu akaja akawaeleza wako wapi hawa watu Iram? Wako Ahqaf, Yaman. Walipata adhabu la yura illa masakinuhum, walimalizika wote, walikauka ajazu nakhlin khawiya, walikauka, upepo kawapiga papa kafa, watu wote wakakauka na nguvu zao zote. Ile ardhi ikabakia vile vile. Mwenyezi Mungu akaleta upepo kavunda vitu wote, na mpaka leo imefinikwa na mitanga na watu huenda wakaangalia.
Ndio Mwenyezi Mungu sema alam tara, hakuambia kwamba hamkusikia, hamkuona, kwa sababu mwapita misafara mwaona ile Ahkaf, mwayaona magofu. Jiulizeni, alam tara kaifa faala rabbuka, vipi ile kaifia alifanya Mola wako ilikuwaje? Ilikuwa hakuna lolote, ni kibri tu. Wasema nahnu ulu quwa, sisi tuna nguvu, sisi tuna lam yukhlaq mithluha fil bilad, hakuna watu kama sisi. Walipokuwa wamesema hakuna watu kama sisi, Mwenyezi Mungu akawaonesha. Wajua, ukishapata teknolojia ukaona umefika wewe, Mwenyezi Mungu aweza kukupelekea mikono tu, akhdha azizi muqtadir pap. Trump leo asema hawa hawakunisikiza mimi, tutawaonesha. Kibri kimemjaa kweli kweli. Ni nini? Hakusikizwa kwa sababu ataka nini? Ataka watu wa change, watu wabadilike, wawe kama watakao wao. Wataka kuwaleta wale waliofisidi ile nchi, kina Reza Pahlavi, wafalume wa nyuma, wala kwamba hilo haliwezekani. Waingilia mambo ya ndani, wamejaribu kuistabilize, destabilize kwa njia mbalimbali. Kwanza walijaribu nyuma American government, ile administration, American administration, hawa wa Amerika, yule president kwamba aendesha chochote, kuna watu waendesha. Ndio kasikia Reagan administration, Trump administration, kulijaribu kufanywa mbinu mbalimbali. Wakati mmoja ilipokuwa sasa revolution haiwezekani, lazima iwe, wakataka kuleta change wamlete mtu mwingine badala ya Khomeini, wamlete Bakhtiar, lakini shabi ikakataa kabisa, ikawa ni Khomeini tu, tukaenda naye. Sasa tukaangalia njia gani, tukaona kwamba hapa Gulf huyu lazima tumalize, hakuna mtu atakayemaliza ni Saddam al-Iraqi. Kukaletwa vita isiokuwa na mwanzo isiokuwa na mwisho, miaka 8 kwa pigano baina Saddam na Irani. Kisha pap waliposhindwa wakataka sulhu, basi kamalizika zile zita. Baada ya kuwa Saddam hakuweza kufanya kazi yake ya kumuondoa, wakamuua. Wakaona lazima walete regime ndani ya Iraki ambayo utaweza kubadilisha Wajua Mwamerika huwa kama kula Orbit. Ukila Orbit kitamalizika tamu hukutupa. Na wamejiona kwamba wana nguvu sana miaka yote hiyo, wakammaliza Saddam. Saddam akapigana naye vita, lakini utapigana naye vita vipi kwa silaha zake? Ikawa hawezi kupigana, mwisho akamua. The history is repeating itself. Kuonesha wale watu wenye kibri na watu wenye nguvu wajaribu kufanya jambo lolote. Ikapita, baada ya kupita wakajaribu hili, ikawa ile revolution is intact. Ikaja siasa ya Banu Sadr kuja kubadilika, akaja akauzuliwa Banu Sadr. Mwamerika afanya kila namna. Sasa njama ziliyoko sasa, wameinfiltrate Mossad ndani ya Irani. Ndani ya Irani wale majasusi wako na watoa GPS ya kuonesha hawa fulani yuko fulani fulani. Walikuwa wataka kuwaondoa watu karibu 10 wote waondoke mara moja, lakini haikupatikana, wakauawa wakubwa wa majeshi na manini. Sasa hivi wameweza kupata kuondoa yule spiritual leader. Unajua movement si mtu mmoja, haraka si mtu mmoja, ni watu wengi. Ndo Abdul Hamid Kishk akimwambia Mwamerika, akimwambia inna lillahi alkhumuniyat, Mungu na makhumeni wengi, usione utamuondoa huyu Khomeini, hata watakuya wengi. Kwa hivyo ni ile system, na wamejaribu kubadilisha system. Vijana wengi wamekuwa infiltrated ndani ya Iran, walisomeshwa Amerika, wote wako Iran, wenda wakirudi, wajaribu, lakini bado hawajaweza kufaulu. Sasa wameona ndia ni kutumia nguvu. Maandamano hayakufaa, watu hayakufanya kila aina demonstrations hazifai. Sasa ni kutumia nguvu, ndio zatumiwa nguvu, na yule yuko tayari kwa nguvu, yuko tayari kwa jambo lolote, lakini he will not give in, hato give in. Sema come what may. Wajua binadamu akishakusema potelea mbali, manake lolote litakalokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hizi atuambia hawa walikuwa kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo kuwa na nguvu sio kipimo cha kuweza kufanya utakalo. Huna Mandate kwa Mwenyezi Mungu kufanya utakalo, nguvu zako wewe mwenyewe. Wa aktharu amwalan, ikiwa nyinyi muna mali mengi pia Mwenyezi Mungu akwambia wale walikuwa na mali na hawakuweza kufanya jambo lolote. Usiangalie ufanisi wa mtu kwa mali yake. Waweza kuwa tiger wewe, siku ya pili ukawa paper tiger, ukaona chochote. Mwenyezi Mungu atakubadilisha pap, ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Kisha fastamta'u, wakastarehe kila aina ya starehe, bikhalaqihim, kwa zile nyendo zao. Na nyinyi mkija mkifanya mastarehe na kuona starehe kama za wao, siku zote watu hutamalakiwa na wenye nguvu, hata kwenye starehe. Sisi hapa tumetawaliwa na Mwingereza, basi mpaka leo harusi zetu sisi mpaka tuvae veli ambayo kwamba huvaa Waingereza, ile ishaingia fikra. Wakitoa ile fikra watu wote huikubali. Mzungu ametoa fikra kwamba Jesus is white, Mary is white. Basi jaliza mwenyewe wewe kwamba na white person ndio mfalume, na kila mtu Mwafrika akaona ndio sawa. Maadamu Yesu alikuwa mweupe na Mary mweupe, panani huyu asimtawale? Fikra hii yaingia wa Masri. Mayahudi walikuwa kwa Masri, wameketi ndani ya Masri miaka. Nabii Musa amewakomboa na kuwaeleza na kufanya nini, na wale wa Masri wakiwafanya wale watumwa, kisha sifanya watumwa tu, wakawa yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, mtu atindwa vijana zake na angalia. Nabii Musa akajaribu ku brainwash, kuwatoa fikra ya kuwa hao watu waovu sana, Firauni ni mtu muovu sana. Akapambana na yeye Firauni, akatoka na wao, akawaconvince kwamba lazima sisi twende kwenye ardhi al-muqaddasa, twendeni ardhi al-muqaddasa. Wakakubali kutoka, wakatoka, wakamfuata Nabii Musa. Firauni akawafuata. Mwenyezi Mungu akawaonesha miujiza, ikapigwa fimbo kwenye bahari, kukatoka ndia, ndia yenyewe kavu, bahari ya miaka yote hiyo, leo imetoka ndia, Utaweza kuliwata ikiwa kulikuwa na mto pale, lakini ikawa kavu kabisa. Watu 700,000 wakatoka. Wakifika katikati, Firauni yuaja na watu wake, wakama falamma tara aljamaani, walipoona yale makundi mawili, qala ashabu Musa, wale watu wa Musa walimwambia Musa, inna lamudrakuna, tumeze kudirikizwa, tuchachikwa. Firauni yuko nyuma na sisi tumeingia ndani ya mto, hatuwezi kutoka tena, tukakimbilia mahali kwingine. Musa aliwaambia nini? Inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola wangu, sayahdina, ataniongoza. Ategemea Mungu. Inna ma'iya rabbi. Akavuka na wao, akamwambia ya Musa, huyu Firauni ashaingia na yeye hapo. Nono. Akamwambia hata wewe, innahum jundun mughraqun, hao ni watu wataangamia. Wa fi'lan wakaangamia. Wakiteremka watu wote wakafa, watu wa Firauni yote, ami yote ikafa, isipokuwa yeye Firauni ikawa ameokoka, lakini ameshakuwa jumbi. Ili Mwenyezi Mungu ametoa Firauni ili watu waone kwamba huyu alikuwa hivi. Sasa watu wameshavuka, mshaingia kwenye desert, mkawa sasa nyinyi hamkuona ile ni miujiza, hamkuona kuna pawa za Mungu. Mkamwambia Musa, Bwana mwambie Mola wako Bwana. Hawakusema, hawakuomba Mungu, ya Rabbi twataka maji, ya Rabbi twataka chakula, ya Rabbi jua ni kali. Ambia Musa, nenda kamwambie Mola wako bwana, sisi tuna kiu bwana. Nenda kamwambie Mola wako bwana, sisi hatuliwezi joto la hapa. Wamezoea climate ya Egypt. Zikapatikana zote. Mara ikawa fadhallalna alaihimul ghamama, kiwingu kikawa kikabadilika, weather ikabadilika, wakawa waweza kuiye. Kisha wakaletewa na chakula, kisha wakaambiwa wapige katika majabali fimbo, akawapa fimbo, kila aina fimbo wale, ili wapige wapate maji, na wakapata. Baada ya hapo pia wakaona watu waabudu kigombe, wakamwambia Musa, sisi twataka na sisi ijal lana aliha, na sisi tujalie tupate kigombe chetu, tupate Mungu wetu wa kigombe. Yote haya mliyopata mshasahau nini? Wale walikuwa ni Egyptians kwenye Sinai, wafanya yale, mwataka kufanya kama wao. Istimari iko ndani ya zitwa zenu nyinyi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, mumenyeshwa nyinyi katika nyoyo zenu kigombe. Ni fikra mmeipata mapema. Watu kukiwa na mafikra ya kutawaliwa, ndio kama sisi, haiwi harusi au kutatoka talaka ikiwa wewe hutoleta veli.
Kama kwamba ile veli ndio kila kitu, ndio mahari, ndio nini, ndio. Haiwezekani harusi. Ni mila na desturi za kinyume ya nyuma, japokuwa sisi mila zetu za Kiislamu, lakini maadamu tuna influence, mambo yote haya yapitikanayo ni kwa sababu ya influence, utamaduni. Hakuna utamaduni wa Kiswahili. Waswahili Ramadhani alikuwa hakuna usiku wanawake na wanaume kutangamana. This is a Western concept. Tumeinukia hii na concept hizi. Sisi ni second hand minds. Vipi twaweza kuziondoa? Hatuwezi kuziondoa overnight. Ati kwa sababu ya TikTok utasema mtana usiku hakuna atakaye kusikia. Wala media haiwezi kuondoa kuifanya Ramadhani iwe ni Ramadhani ya 1960s. Haiwezi, kwa sababu malezi hayakuwa hayo. 24/7 mtu yuko kwenye television na vipindi vya kutiwa sumu, masaa 24 yuko kwenye matwitter na mafacebook, nyingine zinaitwa Netflix. Hizi zimetamalak nyoyo zetu. Kwa hivyo hatuwezi mpaka we should tujaribu namna yoyote tuwe na system ambayo kwamba itaweza kupambana nayo, na system ya kupambana nayo ni majumba, ni sisi wanaume majumbani mwetu tuwe na teachings za kisawasawa na mabanati zetu kama walivyokuwa nyuma. Ikiwa sisi hatuwezi kuigiza majumba ya 1950s na 1960s, basi hatuwezi majumba ya 21st century, haiwezi. Yatakuja na mengine makubwa zaidi. Leo twayaona haya, tutayaona kama Nabii Musa, Nabii Nuh alimwambia Mungu, wala yalidu illa fajiran kafara, na atakayezaliwa atakuwa mwovu zaidi. Ni heri uondoe wote hawa, hakuna wa kubadilika. Yote ni fastamtau, ni ile zile starehe na anasa. Zamani mkomunist alikuwa akiupiga vita Uislamu kwa nguvu, wakashindwa. Yugoslavia kule wakafunga madrasa, wakafunga misikiti, nini, lakini watu ikawa Qur'ani imeangia kweli kweli, wakawa watu waandika kwenye ardhi ndo mswafu wao, mpaka hakuna namna yoyote, ukaendelea Uislamu vile vile. Lakini hawa makapitalist Mamodernist wape jina utakalowapa, secularist wamekuja na vitu vibaya sana. Mutatoka wenyewe nyinyi muziate, mutaata misikiti, mutakwenda mabarabarani uchi. Ikiwa wewe ukifanya harusi ukufanya concert, ati ukafanya party ya wanaume na wanawake, ukatakuwa wewe bado hujafanya harusi. Ukisiangalia zile harusi zetu sio harusi za Mtume na Fatima. Uliza Mtume alifanya vipi harusi yake, na wewe ufanye harusi yako. Harusi ina so much expenses, haiendi Kiislamu kabisa. Vipi watu wasiatane upesi? Kwa sababu ya israfu ziliyoko. Sisi wenyewe twaleta israfu. Tukifanya israfu kwenye harusi zetu, tukifanya israfu kwenye sherehe zetu, tukifanya israfu kwenye majumba yetu. Iwe Ramadhani ni mwezi wa israfu. Chakula kingi chaingia kwenye madustbin. Nyinyi watu wawili na watoto wawili na maisha, chakula chenu chabakia vipi? Sasa ile israfu iliyoko ndani ya majumba, israfu iko ndani ya misikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wewe ufungue mfereji, wewe watukua ndoo nzima kutawadhia. Ile swala wewe uswalio, Mwenyezi Mungu akulani. Ile ruba salati, ile swala yenyewe kulani wewe vile ulivyofanya wastage katika maji. Ni mambo ambayo kwamba si mambo ya Kiislamu. Kwa hivyo fastamtau bi khalaqikum, tukiata anasa basi mujtama utakwenda vizuri sana. Anasa imewamaliza, iliwamaliza watu waliopita, iliwamaliza Waislamu walipokuwa Andalusia. Waislamu wametawala mpaka Europe 600 years, kukapatikana kila kitu. Wakaanza hospitali, wakaanza kina Averroes, kina Ibn Sina, ikawa wakafanya kila kitu. They were the founders of everything. Lakini jambo gani lilowafanya Waislamu ianguke? Ni kwa sababu ya anasa. Na sisi ikiwa twataka kuendelea, tuwateni anasa. Wewe utakuwa una nyumba, utatukua haya purchase ya television, utatukua haya purchase ya mtandao, utatukua hiki, utatukua hiki, na pangine hiyo nyumba yenyewe una na kodi wataka kulipa, pangine Na huvuya kamwe, lakini muhimu wewe upate mtandao. Huwezi kuketi bila mtandao, hakulaliki bila mtandao. Mtoto hana fee ya madrasa, lakini wewe una fee ya kulipa Safaricom. Wakhudtum, na mukapiga mbizi, mukavama. Kalladhi khadhu, kama wale walivyoingia kwenye ukafiri, na nyinyi mtafanya vile vile. Ulaika, basi watu hao, habitat amaluhum, zilipomoka amali zao, fi dunia, katika dunia, wal akhirah, na akhira. Ikiwa dunia ndio mazraatul akhirah, ukitaka kuitengeneza dunia lazima hapa hapa duniani uwate mambo hayo, fi dunya wal akhirah. Wa ulaika, basi na watu hao, humul khasiruna, ndio waliokhasirika. Mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, si wapi habari ya wale watu ambao kwamba walipata hasara kwa amali zao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, waliofuata ulimwengu wakaona, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wafanya vizuri kwenye ulimwengu. Mwenyezi Mungu ata na watu wengine, alam yatihim nabau alladhina, haikuwailia nyinyi habari za watu ambao kwamba min qablihim, waliokuja kabla yao. Sasa hapa ametukua general. Sasa hapa aja kwenye habari moja moja kuzi-identify habari zenyewe ni watu gani? Qauma Nuh, watu wa Nabii Nuh, watu wa Nabii Nuh. Nuh alipata tabu sana, someni habari zake, dharau walizokifanya. Nabii Nuh akaambia, basi wewe tengeneza jahazi. Nuh akafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Baada ya muona mtu atengeneza jahazi, akamwambia fanya nini Nuh? Akamwambia mimi natengeneza jahazi. Ah, jahazi hakuna maji hapa, wewe una wazimu wewe. Wakawamfanyia shari, intaskharu minna fa inna naskharu minkum, mkituteza shere na sisi tutawateza shere. Kama taskharuna, Mwenyezi Mungu asema. Amri hii nalotoa ni Mungu. Mungu mwenyewe hamumjui Mungu. Unajua kitu ukiwa hukijui utaona kila kitu chenyewe ni cha kipumbavu. Ukamtukua mtu Ukampeleka mpaka Makka, kisha ukamtukua ukampeleka kule Mina. Yule mtu aone wewe na akili yako watukua vijiwe wapiga kwenye ile pila ambayo ni shetani, kisha ambia huyu ni shetani. Yule mtu ambaye kwamba hayajui yale mambo atakudharau, atakuteza shere, sababu hayajui yale mambo mpaka wewe wayajua, wayaamini, ndio utaweza kuamini. Wale wamuona Musa, Nuh ajenga jahazi, wakawa humteza shere, hiyo jahazi utakungia nani? Mahali gani? Mwenyezi Mungu aambia, nyinyi mwamteza shere, basi na sisi tutawacheza shere kama nyinyi. Atatuhum rusuluna alam yatihim nabau alladhina min qablihim, hamuoni qauma Nuhin wa Adin wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa ashabu Madyan, na watu wa Madyan, watu wa Shuaib, walmutafikati, na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapindua. Mutafikati ni qaumu Lut, Mwenyezi Mungu aliwapindua kwa sababu ile adhabu yao, ja'alna 'aliyaha safilaha, ardhi ikageuka kwa kile kitendo chao kiovu. Atathum rusuluhum bilbayinati, walikuja mitume kwa mambo yaliyo wazi wazi. Fama kana Allahu liyadhlimahum, wala Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini walijidhulumu nafsi zao. Mkizisoma hakika zao, mkazisoma nino yao, mutaona mafundisho mengi ambayo kwamba watu wa sasa, makafiri wa sasa wayafanya. Inshallah takoma hapa, tuingie katika aya nyingine, walmuminuna walmuminatu ba'dhuhum min ba'd. Sasa sijui kama kuna maswali yoyote. Naam.
Naam habibi, hii fadhila ya mtu kusali kwa jamaa kupata takbiratul ihram ya kwanza, yani fadhila yake na thawabu yake.
Naam. Hakuna kitu kikubwa kama swala, wa innaha la kabira. Na katika swala hakuna kitu kikubwa kama kuipata ile takbiratul ihram. Pale Mwenyezi Mungu hufungua kila kitu, mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu huwa iko wazi. Ukiomba dua wakati ule, basi inapita tu. Takbiratul ihram ni kitu kikubwa sana. Mtume asema mwenye kupata takbiratul ihram siku 40, basi baraatun minan nari, ameburaishwa na moto. Iwe wewe wafuza saa zote, je, ikiwa maisha? Na kuna watu mashallah hawawati ile takbiratul ihram, Haiwakosi takbiratul ihram. Na salatu jamaa ni kitu kikubwa. Ibn Abbas aliulizwa, vipi mtu mwenye kukosa juma na jamaa? Akasema finnari. Jamaa akamwambia finnari, akamwambia finnari wa in salla wa swama, hata ukaswali na ukafunga, lakini maadamu umekosa jamaa na umekosa juma, uswali juma maisha yako wewe, basi ni finnari. Na ile mwanzo wa swala, utukufu wa swala yote iko pale kwenye takbiratul ihram. Watu nifanye bidii sana waipate takbiratul ihram. Naam,
Takbiratul ihram ile pale.
ile Allahu Akbar na wewe uanze, akishasema ile re ikishatoka na wewe waunga.
Said, kuna ile swali la tarawehe, swali nikakuuliza jana la tarawehe, mtu alikosa jamaa ishai lakini akaja wakati wa tarawehe, kama hajafahamika bado,
Jana tulizungumza masala ya mtu ameingia amekosa jamaa, kuna tarawih. Ikiwa ataikosa jamaa ya tarawih, ataswali tarawih, kisha ataswali isha peke yake, ili asikose jamaa zote mbili. Umuhimu ni kupata jamaa. Jamaa ya kwanza umeikosa, na ya pili usikose. Lakini kama utaweza kuswali jamaa, watu wameanza tarawih, utaswali jamaa, utaswali isha, kisha utakuja utawapata watu tarawehe ili uendelee nayo ile tarawehe.
huwezi kumfuata ule imamu.
Ni optional ile, waweza kumfuata imamu na swala yako ikawa sahihi, lakini hupati jamaa. Imamu kwa Imam Shafi'i waweza kumfuata kwenye swala yoyote isipokuwa swalatul mayit, kwa sababu swalatul mayit hakuna kurukuu wala hakuna kusujudu, wala swalatul khusufi na kusufi, kwa sababu katika khusufi kuna takbiri mbili na rukuu mbili. Kwa hivyo zile huwezi kumfuata, lakini kwenye swala nyingine waweza kumfuata.
Lakini utakuwa kupata fadhila ya jamaa
Hukupata fadhila jamaa.
kwa umeswali kwa hiari yako.
Naam,
Wachamungu wengine wasema taazia, inshallah nifiliwe na babangu na mamangu na familia yangu yote, sifai kupewa taazia isipokuwa kukosa swala ya jamaa takbira al-ihram, ndio nafaa mimi kupewa taazia.
sijafahamu.
Inshallah nimefiliwa na familia yangu yote, sina haki ya kupatiwa taazia isipokuwa ninapokosa swala ya jamaa ndio nafaa kupewa taazia zaidi.
Ni mtu aliyokosa jamaa ndio yastahili kupatiwa taazia, lakini ukifiliwa babako na mamako haina haja.
Tayeb. Watu ambao wenye kima wajuao uzito na wajuao zile thawabu ambazo zilioko kwenye swala, manake hakuna kitu cha kinapomtachi mtu kama mtu kumwazi mtu wako. Lakini swala Ni taazia kubwa sana kuliko ile kufiwa na mzazi wako. Ni muhimu. Na hapa isifahamike kwamba taazia haina maana. La, taazia inayo maana kubwa. Man azza akhahu fi musibatin kasahu Allahu taja nuri yawm alqiyama, mwenye kumuazi ndugu yake basi Mwenyezi Mungu atamvesha taji la nuru siku ya Kiyama kwa vile alivyokwenda akamuazi. Hakuna kitu kama kuondokewa. Na we akikuona, unajua mtu akikualika harusi ukaenda harusini hata uone nini, lakini ukaenda kwenda kumuazi kwenye maiti, atajua umekwenda na atakuthamini. Ndio Mtume wakati wa Jaafar asema isnau ahlu Jaafar taaman, wafanyie chakula watu wa Jaafar kwa sababu wana kitu kimewashughulisha. Sasa hapa katika hadithi hii kuna mafundisho mawili. Yule aliyefiliwa, kwanza yeye ule mzigo upunguzwa, akapelekewa yeye chakula, si yeye atoe chakula. Sasa imekuwa ni opposite, watu wakitafuta mahali kumfiliwa na yeye ipate kula tu. You get crutches, wataingia mpaka kwenye maiti waone kama kuna kula hakuna kula. Ni watu wawapelekee chakula wao wale. Kuna wamepatikana na kitu ambacho Mtume alisema kwamba kimewashughulisha zaidi kuliko kutengeneza chakula. Ukiona mwenzako amfiliwa, fanya oda mara moja, toa oda wapelekewe chakula. Yule ile favor uliofanya hatosahau ukamfanyia maiti yake. Ukenda tu ukenda kumwazia, kwenda kuswalia maiti, ndio ukaona katika thawabu kubwa sana ambazo hazina mfano ni kuhudhuria salatul mayit na kuzika. Mtume asema mwenye kuhudhuria janaza basi ana kia, na akenda akizika atapata kia ya pili. Akaulizwa, ya Rasulullah, wamal kia ya Rasulullah? Akasema ni kama uzito wa jabali la Uhud, thawabu zake. Kitu kikubwa sana. Lakini na swala mkubwa zaidi, ikiwa mtu aswali ni msiba huo. Ikiwa ni mtu hahudhurii jamaa. Kuna bwana mmoja kule Lamu, zamani kulikuwa kuna msikiti ukiitwa Masjidi Nur. Sasa kuna bwana mwanachuoni, yeye yuwaswali swala zote, hakosi takbiratul ihrami. Alfajiri hakosi takbiratul ihrami, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, maisha yake. Sasa yule mwadhini siku moja yule bwana amekwenda choni, akitoka akakimu, akaona time ushafika na atafika yule bwana, akaikosa ile takbiratul ihram. Yule bwana alilia, mimi maisha yangu sijakosa jambo le, wanionea, wanifanya mimi nikose takbiratul ihram. Basi alitoka akaita mafundi, akaenda akaujenga msikiti, Ili manake awe na amri nao tu ule Masjidi Rodha. Ndio sababu ya kujengwa, ni mtu alikosa takbiratul ihrami. Watu walivyokuwa na ghera ya swala. Sisi swala hata habari hatuna. Hapa ukipata jamaa ni Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani utaona ni swafu moja swafu mbili tu alfajiri, na watu wote hapa ni Waislamu. Lau kama watu wote waswali, ungekuwa hakuna nafasi kama Ijumaa hapa. Ni kwamba watu hawaswali kwa nini? Naam.
Hii sijda tilawa usipoporomoka watakana sijda tilawa au kusoma Qurani, usiposujudu ukaendelea kusoma Qurani.
Naam, ni sunna na imekokotezwa. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba ni sunna usikiate kwa kudharau. Imekuwa umeona ni taabu kwako wewe, sawa sawa, lakini ukidharau, nini kwani lazima, hiyo ni hatari. Ni mwendo wa mtume. Tegemea nia yako wewe. Nia yako ni kufuata na ufanye kama alivyofanya. Huwezi manake itoleo udhuru, huwezi. Mimi siwezi bwana, nitasoma, nitashika mswahafu kwa sababu saa zote mimi natokewa na udhu, mgonjwa saa zote nashuta tu na nini, nitashika nitasoma kwenye mobile.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem,